Bwana Yesu asifiwe sana, ndugu yangu mtazamaji wa Sibuka TV na msikilizaji wangu pia. Ninayo furaha tena jioni leo kuwa pamoja nawe katika kusikiliza neno la Bwana. Mimi ndugu yako mchungaji Livingstone Dennis, na nashukuru sana kwa nafasi ambayo Bwana ametupa tena ya usiku wa leo tuweze kujifunza neno la Mungu na kutazama kile Mungu anasema nasi katika neno lake. Na kila siku neno la Mungu li hai, lina nguvu, linaleta mabadiliko, ni majibu ya kila kitu. Kama una shida, kama ni mgonjwa, kama umefadhaishwa, kama umekatishwa tamaa, kama umevunjika moyo, neno la Mungu lina majibu ya kila kitu. Hivyo ndio maana mara zote tunakaa kujifunza maneno ya Mungu. Yana uhai, yana nguvu ya kubadilisha maisha ya mtu, yana nguvu ya kukuondoa katika hali moja kukupeleka katika hali nyingine. Kwa ndugu yangu ambaye umechagua kusikiza neno la Mungu, umefanya uchaguzi mzuri mno jioni leo. Na inawezekana ukapokea majibu ya maswali yako ya muda mrefu ambayo umekuwa ukiwa na maswali yasiyo na majibu, lakini Mungu huwa anatujibu kupitia kwenye neno lake la uzima. Sasa naomba tuombe. Baba yetu wa mbingu na dunia yote, Mungu mwaminifu, nakushukuru mno kunipa nafasi hii ya jioni ya leo, usiku huu wa leo, kusema tena na watu wako kutoka kila kona ambako wanaisikia sauti hii na wananitazama kupitia Sibuka TV. Naomba Mungu kaseme nao, kila mmoja wetu sema naye, na kila mmoja wetu sawasawa na hitaji la moyo wake, ukafungue mlango nawe tayari kusikia na kupokea kile ambacho Roho Mtakatifu utakiachilia kwetu katika usiku wa leo, katika jina takatifu lenye nguvu la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Usiku wa leo ninataka nikupe kanuni nne zitakazobadilisha majira yako, zitakazobadilisha hali yako, ikiwa ni hali ya kiuchumi, ikiwa ni hali ya kimaisha, ikiwa ni namna ambayo umekatishwa tamaa, umekuwa mtu wa machozi tu siku zote, hujaona majibu, au kwa namna yoyote ile. Lakini nataka nikupe kanuni nne zitakazobadili majira yako kupitia maneno ya Mungu ambayo tutayasoma wakati huu sasa. Katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya kwanza kuanzia mstari wa kwanza. Leo nitasoma mistari mingi kidogo. Katika hii mistari minne hii mingi tutakayosoma, tutaona kanuni nne zitakazobadili majira yako kabisa. Inawezekana umefika mahali mwisho, lakini hapa ndipo mahali ambako Mungu amenipa neema ya kuyafikia haya maneno ya Mungu na kuona hizi kanuni, na mimi mwenyewe nikazifanyia kazi, nikaona namna ambavyo Mungu aliweza kubadilisha mwelekeo wa maisha yangu. Kwa nataka tuende pamoja tunapoenda kusoma maandiko haya katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya kwanza, nitaanza mstari ule wa kwanza. Biblia inasema, palikuwa na mtu mmoja wa Rama, Msufi, wa nchi ya milima milima ya Efraimu, jina lake akiitwa Elkana, mwana wa Yerohamu, mwana wa Elihu, mwana wa Tohu, mwana wa Sufi, Mwefraimu. Naye alikuwa na wake wawili, jina lake mmoja akiitwa Hana na jina lake wa pili aliitwa Penina. Naye huyo Penina alikuwa na watoto, lakini Hana hakuwa na watoto. Na mtu huyu alikuwa akikwea kutoka mjini kwake mwaka kwa mwaka ili kuabudu na kumtolea Bwana wa majeshi dhabihu katika Shilo.
Na wale wana wawili wa Eli, Hofni na Finehasi, makuhani wa Bwana, walikuwako huko. Hata siku ile ilipofika, Elikana alipotoa dhabihu, humpa mkewe Penina sehemu, akawapa na watoto wake wote waume kwa wake sehemu zao. Lakini Hana humpa sehemu mara mbili, maana alimpenda Hana, ingawa Bwana alikuwa amemfunga tumbo. Ila mwenzake humchokoza sana hata kumsikitisha, kwa sababu Bwana alikuwa amemfunga tumbo. Tena mumewe akafanya hivyo mwaka kwa mwaka. Hapo yule mwanamke alipokwea kwenda nyumbani mwa Bwana, ndivyo yule alivyomchokoza. Basi kwa hiyo yeye akalia asile chakula. Elikana mumewe akamwambia Hana, unalilia nini? Kwani ni huli chakula? Kwani moyo wako una huzuni? Je, mimi si bora kwako kuliko watoto 10? Ndipo Hana akainuka walipokwisha kula na kunywa huko Shilo. Naye Eli kuhani alikuwa akiketi kitini pake penye mwimo wa hekalu la Bwana. Na huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamwomba Bwana akalia sana. Akaweka nadhiri akasema, Ee Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume, ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake, wala wembe hautamfikiria kichwani kamwe. Ikawa hapo alipodumu kuomba mbele za Bwana, Eli alimwangalia kinywa chake. Basi Hana alikuwa akinena moyoni mwake, midomo yake tu ilionekana kama ananena, sauti yake isisikiwe. Kwa hiyo huyo Eli alimdhania kuwa amelewa. Ndipo Eli akamwambia, je, utakuwa mlevi hata lini? Achilia mbali divai yako. Hana akajibu akasema, hasha, bwana wangu, mimi ni mwanamke mwenye roho ya huzuni. Mimi sikunywa divai wala kileo, ila nimemimina roho yangu mbele za Bwana. Usimdhanie mjakazi wako kuwa ni mwanamke asiyefaa kitu, kwa kuwa katika wingi wa kuugua kwangu na kusikitika kwangu ndivyo nilivyonena hata sasa. Ndipo Eli akajibu akasema, enenda kwa amani, na Mungu wa Israeli akujalie haja yako uliyomwomba. Naye akasema, mjakazi wako na aone kibali machoni pako. Basi huyo mwanamke akaenda zake, naye akala chakula, wala uso wake hakukunjamana tena. Wakaondoka asubuhi na mapema, wakasali mbele za Bwana, kisha wakarejea na kufika nyumbani kwake kwao huko Rama. Elikana akamjua mkewe Hana, naye Bwana akamkumbuka. Bwana ikawa wakati ulipowadia, Hana akachukua mimba na kuzaa mtoto mwanaume, akamwita jina lake Samueli, akisema, kwa sababu nimemuomba kwa Bwana. Kwa sababu nimemuomba kwa Bwana. Akasema, kwa sababu nimemuomba kwa Bwana. Nataka niseme na wewe mtumishi wa Mungu, kanuni nne ambazo naziona zilibadilisha majira kabisa ya huyu mwanamke. Huyu mwanamke alitumia kanuni nne ambazo wewe ukizifuata zitaleta matokeo. Mungu alipoachilia ujumbe huu na taarifa hii ya Hana, haikuwa tu kuisoma ili tujifurahishe na kwamba basi tuwe tunazungumza kwamba kuna mtu tu alikuwa anaitwa Hana, alikuwa hana watoto na baadaye Mungu akampa watoto. Mungu hana maana hiyo. Mungu amelituma neno sisi lituponye. Kwa hiyo tunaposoma maneno ya Mungu, haya maneno yanatuhusu. Likiwa ni neno ambalo mtu alifanya vibaya, maana yake Mungu anatuonya kwamba tusifanye kama alivyofanya fulani.
Kwa hiyo lakini kama mtu alifanya vizuri, Mungu anatupa namna gani huyu mtu alifaulu katika Biblia. Tunapoweza kuyasoma hayo maneno, tunaweza kujua kipi ambacho Mungu anatufundisha kupitia kwa neno lake. Kwa hiyo sasa katika kitabu hiki cha Samueli wa kwanza sura hii ya kwanza na mstari wa kwanza mpaka mstari ule niliosoma wa 20, unazungumza habari ya huyu mama ambaye alikuwa ameolewa na mwanaume, na mwanaume huyu alikuwa anaitwa Elikana, na tunaona hapa orodha ndefu ya ukoo wake, ukoo wa Elikana. Lakini mwisho tunasoma kwamba alikuwa ameolewa na huyu mwanaume ambaye alikuwa anaitwa Elikana. Sasa Hana hakuwa na watoto, hakujaliwa kupata watoto katika muda wake wa kuishi ule wa nyuma kabla ya muujiza hujatokea wa kumpata Samueli. Alikuwa hana mtoto. Na sasa tatizo la kukosa mtoto likasababisha huyu Elikana aoe mke wa pili, na mke huyu wa pili alikuwa anaitwa Penina. Unaona, aoe mke wa pili, na huyu mke wa pili alikuwa anaitwa Penina. Na maandiko yanasema wazi kabisa kwamba Penina alipoolewa, basi Penina alijaliwa kupata watoto. Tena alipata watoto haraka haraka. Na maandiko yanasema alipata watoto wa kike na wa kiume haraka haraka. Na nataka niseme na ndugu yangu ambaye unanisikiliza katika TV hii ya Sibuka TV, wala umekaa hapa labda kwenye kiti chako au kitandani au sebuleni au uko kwenye gari au uko popote pale unanisikiliza, kwamba tunaposoma taarifa ya huyu mtu kidogo inasikitisha kwamba kama mwanaume unaoa mke halafu unafika mahali ambako unaona huyu hamjajaliwa kupata watoto, na tayari hicho kitu kinakuletea wewe matatizo, au wewe binafsi au familia au mawifi au wazazi, mtakuwa mnawaza kitu kilicho tofauti. Wewe ndugu yangu, kama unanisikiliza, ujue unapooa mke, uoe ili kwamba upate watoto kwa mke. Unaoa mke kwa mujibu wa Biblia. Mungu anakupa huyo mke kuwa msaidizi. Biblia inasema kwamba hakuonekana msaidizi wa kumsaidia Adam aliyefanana naye. Kwa hiyo mke ni msaidizi. Mke sio kiwanda cha kuzalisha watoto. Mke sio mashine ya kuzalisha watoto. Mke ni msaidizi wako na ni mtu ambaye mnafanana naye, maandiko ndivyo yanavyosema. Na hata Adamu akasema, huyu ni mfupa katika mfupa wangu na nyama katika nyama yangu. Kwa hiyo ataitwa mwanamke, maana yake ni mtu ambaye mmeunganika pamoja, na hilo halihusiani na watoto. Watoto ni baraka ya Mungu. Mungu ndiye aliyejalia hiyo ndoa kupata baraka ya watoto. Kwa hiyo ndoa ambayo ina vurugu au ina fujo kwa sababu tu mke amekosa kuzaa, au familia inasema inapiga kelele kwa sababu mke hajazaa watoto, lazima mjue kwamba mnawaza mawazo yaliyo tofauti kabisa, mawazo yaliyo kinyume kabisa, mawazo ambayo hayakubaliki kabisa. Kwa hiyo lazima mfahamu kwamba watoto wanatoka kwa Mungu, na familia zingine zina shida ya kwamba kama wamezaliwa watoto wa kike tu basi tayari kuna shida, kwamba kwa nini wanazaliwa watoto wa kike tu. Na mara nyingi unakuta tunawasukumia wanawake lawama. Wakati mwingine kumbe tatizo liko kwa mwanaume. Naona naweza msiwe mnapata watoto, kumbe tatizo liko kwa mwanaume. Sasa hatupigani kwa sababu ya watoto. Naona lazima ufahamu jambo hilo. Kwa hiyo unaposoma maandiko haya, naona juu ya tatizo lililokuwa kwenye hii nyumba. Kwenye nyumba hii huyu Hana hakuwa na watoto, na sasa akapatikana mke wa pili, na mke wa pili sasa anazaa watoto. Na maandiko yanasema huyu mke wa pili alipoanza kuzaa watoto na akawa na watoto wengi, wa kike na wa kiume, akamfanya huyu mke wa kwanza kuwa duni, akaanza kumfanya vibaya huyu mke wa kwanza, akaanza kumchokoza huyu mke wa kwanza, akaanza kumsemea vitu vibaya huyu mke wa kwanza. Na haikutosha, akawafundisha mpaka na watoto wake wamfanyie vituko huyu mke wa kwanza, mama yao mkubwa. Naona? Kwa hiyo yule mama alikuwa katika wakati mgumu sana, na hatujui, Biblia haisemi sana, lakini wakati mwingine unaweza kukuta mpaka labda mawifi wanaingilia kati. Naona wakati mwingine hata wazazi wanaingilia kati hiyo ndoa. Kwa nini? Kwa sababu mama hajazaa watoto. Kwa hiyo unakuta wakina mama wanakuwa na wakati mgumu sana, wengi wao, si wote, kwa sababu wako wanaume wenye ufahamu na wako familia yenye ufahamu inayojua kwamba ndoa, wanapofunga ndoa, swala sio watoto, swala ni mahusiano ambayo Mungu amesema nitamtafutia msaidizi wa kufanana naye. Kwa hiyo wako wachache ambao wanaelewa hivyo, lakini wako pia wengi ambao hawaelewi somo hilo na wanamrushia lawama mwanamke, na mwanamke alikuwa na wakati mgumu kama ambavyo huyu mama amepitia katika kipindi kigumu katika wakati wake. Lakini kupitia hapo tunaona mambo manne, kanuni nne ambazo huyu mwanamke alizitumia zilizomvusha, zilizomtoa katika mateso ya kunyanyaswa, katika mateso ya kutemewa mate, katika mateso ya kuonekana duni. Lakini sasa alitumia kanuni hizi nne ambazo nataka na wewe jioni leo, usiku wa leo uzitumie. Unaweza ukawa unakimbia huko na huko kutafuta namna ya ufumbuzi wa kutoka katika hali ulio nayo. Sio tu hali ya kukosa watoto, wakati mwingine katika hali ya maisha, wakati mwingine katika hali ya uchumi, wakati mwingine katika hali ya huduma. Unaweza kukuta umepitia katika vipindi vya huduma haiendi. Naona huduma haiendi kabisa, maisha hayaendi kabisa. Sasa nataka uone kanuni hizi nne. Kanuni ya kwanza ambayo huyu mama aliitumia, maandiko yanazungumza wazi wazi. Kanuni hii mimi nimeita jina yake nimeita usikubali faraja za hovyo hovyo. Kanuni ya kwanza, alikataa faraja za hovyo hovyo. Alikataa faraja za mume wake. Ukisoma maandiko hapa, maandiko yanasema huyu ndugu yetu ambaye tunamsoma hapa Elkana, baada ya kuwa na huyu mke na wakati wanaendelea na sasa, wakati ulipokuwa wanasafiri kwenda kufanya ibada, maandiko yanasema alikuwa anampa Hana sehemu na watoto wake sehemu, lakini Penina alikuwa anampa sehemu na watoto wake sehemu, lakini Hana alikuwa anampa sehemu mara mbili. Kama atampa Penina shilingi 100,000, basi Hana atampa 200,000. Kama Penina alikuwa anampa shilingi 1,000,000, basi Hana atampa 2,000,000. Kama Penina alipewa shilingi 500,000, basi Hana atampa 1,000,000. Kama Penina alikuwa anapewa vitenge vitatu, basi Hana atapewa vitenge 6. Alikuwa anataka kumuonyesha kwamba anampenda, anampenda. Naona, na anamtia moyo kwamba yuko pamoja naye na kwamba haangalii mapungufu aliyonayo huyu Hana, na kwamba anampenda. Ndio anataka kumuonyesha namna hiyo. Kwa hiyo akawa anampa vitu vingi zaidi ya huyu ambaye ana watoto. Na labda kwa mtu mwingine, hata kwangu au kwako, unaweza ukaona kama umepata faraja, umetiwa moyo na ukajisikia vizuri kwamba kwa kweli pamoja na mapungufu niliyonayo, lakini naonekana naheshimiwa zaidi, naonekana najaliwa zaidi, naonekana na kibali zaidi, halafu ukaishia hapo. Unaona? Na hii Ndio inawafanya wengi wasitoke mahali walipo. Wengi wameridhika na hali zao, wameridhika. Mwingine unaridhika, una kanisa la watu 10, umeridhika nalo, umeona umefika mbali. Mwingine na kanisa la watu 100, unaridhika na hiyo hali ya kuwa na kanisa la 100 na unajisikia vizuri tu, unaona. Na mwingine labda una biashara tu ndogo na unaridhika na hiyo biashara ndogo, kioski labda, unaona, una kioski kidogo na unaridhika, unafika mahali unaridhika na unaona ni sawa. Na ukijipima hali yako na fedha yako ulionayo na wengineo wengi, unaona kama wewe una nafuu kubwa kuliko wengine ambao huenda wana hali ya chini zaidi kuliko ya kwako. Kwa hiyo unafika mahali ambako unaridhika. Unaona, ukisharidhika huwezi kutoka hapo, utabaki hapo hapo. Majira yako hayatabadilika, hali yako ya uchumi haitabadilika, hali yako ya maisha ya kiroho haitabadilika, hali yako ya huduma, kama una huduma, unafanya huduma popote pale, wewe ni mchungaji, wewe ni mhubiri, wewe una kanisa, kama umefika mahali unaridhika na hiyo hali, hautapiga hatua zaidi ya hapo, utabaki hapo hapo. Lakini huyu mama kilichomtoa katika hali yake na katika hali yake ya kutokuwa na mtoto ni kutokuridhika na faraja za mume wake, faraja ambazo mimi naziita za ovyo ovyo. Kwa sababu kama wewe una kanisa la watu 10 na unaona kama umefika mwisho, wakati kuna watu maelfu nje ya kanisa lako hawajamjua Kristo, hawajamjua Yesu, unaridhika nini hapo? Una kanisa la watu 1000 na unaona kama kwamba umefika mwisho wa huduma yako na unaona imetosha, lakini nje kuna maelfu ya watu hawajampata Yesu, unaridhika nini? Unaona? Na ufahamu, utakapofika mahali pa kuridhika na hali ulionayo, ndio mwanzo wa kuanza kurejea nyuma, ndio mwanzo wa kuanza kurudi nyuma. Ukifika mahali ukaona umetosheka, ukaona uko sawa, ukaona kwamba umeridhika na hiyo hali, ujue huo ndio mwanzo wa kuanza kurudi nyuma. Sasa huyu mama, kanuni ya kwanza, hakuridhishwa na faraja za mume wake za kumpa vitenge, za kumpa fedha zaidi ya yule ambaye alikuwa na watoto. Akasema hapana, hivi havitanisaidia chochote. Unaona, havitanisaidia chochote. Ndio maana huzuni kubwa ilikuwa ndani ya moyo wake. Mume wake mpaka akagundua kwamba pamoja na kumpa fedha, pamoja na kumpa vitu maradufu, havijageuza na kumpa furaha. Akamwona bado ni mtu mwenye huzuni tu. Unaona, pamoja na kwamba ana gari, labda amepewa gari zuri, labda amejengewa nyumba nzuri, lakini hajaridhika. Mume wake kila alipomtazama aliona bado ana uso wa huzuni, hajaridhishwa na hiyo kitu. Ndugu yangu mnamsikiliza, mtazamaji wangu, kanuni ya kwanza ya kukutoa na majira yako kufanya yabadilike, lazima uone pale ambako sasa upo bado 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 kabisa. Unahitaji kuona mbele kwamba lazima nifike mahali fulani. Hiyo ndio itakuwa kanuni yako ya kwanza. Na kanuni hiyo, ukisoma maandiko vizuri hapa, utashangaa kwamba huyu mwanaume aligundua kabisa kwamba pamoja na fedha, pamoja na vitu, pamoja na kumwonyesha mapenzi zaidi, lakini huyu mwanamke bado alikuwa na huzuni. Ukisoma ule mstari unaofuata utaona anasema, mstari wa 8 anasema, Elikana mumewe akamwambia, Hana, unalilia nini? Kwa nini huli chakula? Kwa nini moyo wako una huzuni? Je, mimi si bora kwako kuliko watoto 10? Unaona, akajua kwamba kilichomfanya awe na huzuni ni swala kukosa watoto. Hana watoto, hana mtoto, hana watoto. Unaona? Na kwamba sasa Mme wake amemuolea mke mwingine kwa sababu alikuwa anatafuta watoto. Na sasa hata kama atafanya vitu vingine, lakini ishu ya kufanya mpaka huyu baba atafute mke wa pili ni watoto. Sasa huyu anamwambia, mbona una huzuni? Mbona huli chakula? Mbona wewe ni mnyonge? Je, mimi si bora kwako kuliko watoto 10? Wanasema mimi labda ningekuwepo, sijajua alimjibu nini Hana. Lakini mimi nadhani kama mimi ningeweza kuwepo wakati ule, ningemwambia kama wewe ni bora kuliko watoto 10, kwa nini umeniolea mke wa pili? Ulikuwa unatafuta nini kwa mke wa pili? Sikuwa natafuta watoto. Sasa kama wewe ulikuwa unaona ni bora kuliko watoto 10, ulikimbilia nini kutafuta mke mwingine? Si ungenyamaza, ungetulia, ungekaa na mimi, tungeishi na mimi, tungekaa pamoja. Lakini kwa nini kimekufanya utafute mke wa pili? Ulikuwa unatafuta watoto. Kwa hiyo moyo wa huyu mama ulikuwa na huzuni. Hicho kitu ndio kitu namba 1. Kwa yoyote ambaye unahitaji kupiga hatua, majira yako yabadilike, lazima uonyeshe kwamba hapo ulipo bado si mahali pako. Kama ni huduma, bado hicho kiwango cha hao watu ulionao hakijafikia hata theluthi ya wale ambao unafikiria kwamba Mungu angetakiwa kukupatia. Unaona? Hiyo itakusaidia sana. Hiyo itakusaidia sana. Hiyo itakusaidia sana. Na hiyo itafanya hiyo kanuni namba 1, na mzigo huo ukikutesa kwenye moyo, ukateseka ndani, sio tu maneno, sio tu kusema tu kwamba mimi sijaridhika. Yaani usikie ndani mateso, usikie ndani kwa nini na hali hii, usikie ndani umepungukiwa mno. Hicho kitu kitafanya hatua ya pili, kanuni ya pili. Kanuni ya pili itajileta yenyewe. Na kanuni ya pili maana yake utaingia kuomba kwa Mungu. Utaomba kwa Mungu kwa machozi, kwa kumaanisha. Utaomba kwa Mungu kwa kilio kikubwa. Utaomba kwa Mungu kwa kumaanisha. Naona katika kitabu cha Samueli wa kwanza ile sura ya kwanza mstari ule wa 8 anasema, Elkana mumewe akamwambia Hana, unalilia nini? Unalilia nini? Kwa nini huli chakula? Kwa nini moyo wako una huzuni? Je, mimi si bora kwako kuliko watoto 10? Sikiliza. Ndipo Hana akainuka walipokwisha kula na kunywa huko Shilo. Naye Eli kuhani alikuwa ameketi kitini pake penye mwimo wa hekalu la Bwana. Naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamwomba Bwana, akalia sana. Unasikia? Akaomba akalia sana. Maombi ya mtu ambaye hajaridhika, anaona mapungufu, anaona niko mahali ambako si sahihi, nahitaji msaada. Atakuwa mtu wa machozi mbele za Mungu, atalia, ataomba, atamtafuta Mungu. Biblia inasema nitafuteni maadamu napatikana. Na Biblia inasema kwamba mkinitafuta kwa bidii na kwa mioyo yenu yote nitaonekana kwenu. Sasa huwezi wewe ukaomba kwa machozi kama hauna mzigo. Ndio maana kuna watu wanafanya maombi kama fashion. Kwa nini? Hana kitu ambacho anaona amepungukiwa nacho. Anaomba kama fashion, anaomba kama wajibu tu, anaomba kama maelekezo ya mchungaji ametoa kanisani, anaomba kama maelekezo yaliyotolewa na kanisa na askofu. Unaona? Na wakati mwingine tunakuwa na maombi ya jumla ya nchi nzima, tunasema tunataka kuomba. Wenye mzigo wataomba kwa bidii kubwa, lakini yule asiye na mzigo utashangaa hata anaweza asio kwenye maombi. Naona? Na mwingine akatafuta hata njia ya mkato ya kufanya maombi yake yawe rahisi. Unaona? Unamkuta mwingine akwambia kwamba kuomba si lazima ufunge. Kufunga unaweza ukaamua kufunga kutokula chakula kitamu. Mwingine anakuambia unaweza kuamua kufunga usile dagaa. Basi Mwingine anakuambia ufunge usile nyama, basi kile ambacho kipendi sana ndio unaweza kufunga, vingine unaweza ukaendelea kufunga kula. Maana yake mtu anarahisisha namna ya kufunga, hana mzigo, hana kilio, hana kile kitu cha kwanza, haoni kama amepungukiwa. Lakini kama moyoni mwako unasikia hujafikia mahali ambapo unataka ufikie, itakufanya utafute Mungu kwa machozi, utakufanya ulie machozi, utakufanya uombe kwa kumaanisha. Maandiko yanasema alilia sana sana, aliomba akalia sana sana. Hivyo vitu huwezi kuigiza, lazima kitoke ndani, na kile ndani yake kinafosiwa na ile hali ya kutokuridhika na hali ulionayo. Unaona? Na hali ya ulioimani, uchumi ulionao, huduma ulionayo, utumishi ulionao, kazi unayoifanya, hali ulionayo katika maisha inakusukuma kutafuta Mungu kwa machozi. Unaona? Na mtu mmoja anaitwa John Knox. John Knox, nimekuwa nikisikia habari zake kwenye mitandao, nikisoma kwenye vitabu vyake, lakini wamemkoti. Ni mtu ambaye alikuwa ni mhubiri kule Scotland. Alikuwa mhubiri na alihubiri akakosa watu wa kuokoka, lakini akawa na uchungu kwenye moyo. Kwa nini watu hawaokoki? Kwa nini watu hawaokoki? Ule uchungu ambao alikuwa nao ndani ya moyo wake, huyu mwinjilisti aliitwa John Knox, ilimfanya amtafute Mungu kwa machozi, na neno lake kubwa alilolisema ambalo wamelikoti mpaka leo, wanasema alimwambia Mungu, Mungu nipe Scotland, nipe Scotland, nipe kisiwa cha Scotland, sivyo nife au nife au nipe kisiwa hichi, watu waokoke, watu wamjue Mungu. Kama watu waokoke, nife. Kwa hiyo Mungu, naomba kati ya mambo mawili ufanye moja, aidha uniue nisione mabaya yanayoendelea katika nchi hii na watu wakiwa bado hawamjui Mungu, au Bwana Mungu waokoe watu hawa. Na kwa kweli historia inasema Scotland yote ilipata wokovu, watu waliokoka. Kwa nini? Kwa sababu aliona mapungufu na aliingia kwenye mzigo wa maombi. Aliona uchungu akamtafuta Mungu. Na ndivyo ambavyo wengi wahubiri na wenye makanisa makubwa duniani, ukisoma habari zao utaona jinsi ambavyo walivyoona mapungufu na wakaingia kwa machozi mbele za Bwana, machozi ya kumaanisha. Utawakuta watu siku za leo, ndugu zangu, hawana machozi, hawalii, wanaingia ni wakavu, macho yao ni makavu, hawana muda mbele za Mungu. Hata kama ataingia kanisani, mnaweza ukashangaa watu hata kabla mhubiri au mwimbaji hajamaliza kuimba wimbo wa kuabudu, watu walishakaa kwenye viti zamani, na wengine wanaomba huku wanasoma, wanapiga simu, wengine wanaomba huku wanasoma Biblia, wanatembea huku wanasoma Biblia huku wanaomba. Lakini ikiwa kweli una uchungu katika maombi, huwezi kuomba maombi kama show. Yatakulazimisha kwenda chini, yatakufanya ulie na machozi na makamasi, na makamasi yatatoka pale, na machozi yatatoka pale, na uchungu mkubwa. Na haya maombi ndiyo maombi yanaugusa moyo wa Mungu, na ndiyo atakayoleta mabadiliko. Naona mabadiliko ya kweli. Naona, na yanaitwa wakati mwingine hayo maombi yanaitwa kama utungu wa kuzaa. Huwezi kuzaa chochote, huwezi kuzaa mafanikio, huwezi kuzaa kanisa kubwa la watu, huwezi kuzaa huduma yenye matokeo bila kuwa na utungu na uchungu wa kuzaa. Lazima uwe na uchungu wa kuzaa, ndio maana utaona matokeo. Kwa hiyo jambo la pili la muhimu katika maisha yako ni uchungu katika maombi yako. Unabeba kiasi gani?
Unaomba kiasi gani? Unamtafuta Mungu kiasi gani? Unakaa kwenye machozi kwenye mbele za Bwana kwa masaa mangapi mbele za Mungu ukimlilia Mungu? Kwa hili ni jambo la pili. Kwa yoyote ambayo majira yako yanataka yabadilike, lazima ujue kitu hichi. Na watu wametafuta njia rahisi sana siku za leo. Wengi wanafikiri tu kuwa na vitu vitu tu, unaona? Kuwa na vitu basi unachukua vitu na unakuwa nacho mfukoni, unaona? Au unaweka kwenye biashara, basi unadhani kwamba hiyo peke yake itakusaidia kuleta mabadiliko. Hivi vitu haviwezekani. Lazima uwe na uchungu, lazima uwe mtu wa maombi, lazima uwe mtu mwenye kutafuta uso wa Mungu. Hilo jambo la pili. Jambo la tatu, kanuni ya tatu ambayo inaiona kwa huyu mama, kanuni ya tatu ambayo inaiona kwa huyu mama, huyu mama aliliona hitaji lililopo katika nyumba ya Bwana. Aliona hitaji lililopo katika nyumba ya Bwana. Katika kitabu hiki kinasema sura ya kwanza mstari wa sura ya kwanza na ule mstari wa 3 anasema, na mtu huyu alikuwa akikwea kutoka mjini kwake mwaka kwa mwaka ili kuabudu na kumtolea Bwana wa majeshi dhabihu katika Shilo. Na wale wana wawili wa Eli, Hofni na Finehasi, makuhani wa Bwana, walikuwako huko. Naomba ushike hilo vizuri. Sasa sikiliza alichokuwa anakiomba huyu mwanamke Hana. Mstari wa 9. Ndipo Hana akainuka walipokwisha kula na kunywa huko Shilo, naye Eli kuhani alikuwa akiketi kitini pake penye mwimo wa hekalu la Bwana. Naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamwomba Bwana, akalia sana sana. Mstari wa 11. Akaweka nadhiri akasema, Ee Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaiangalia teso la mjakazi wako na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume, ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake, wala wembe hautamfikiria kichwani kamwe. Huyu mwanamke aliona hitaji. Hii ni kanuni ya tatu ya muhimu, kuwa na macho ya kuona hitaji kwenye nyumba ya Mungu. Unapomwendea Mungu mwenye kutoa vyote, lazima pia ujue namna ya kujikomba, kujibembeleza kwa Mungu. Lazima ujue Mungu nini kilichogusa moyo wake. Lazima ujue nini ambacho hasa ni moyo wa Mungu. Mungu anatamani nini? Unaona, ukishaona hitaji kwenye nyumba ya Mungu, ukajua shida iliyoko kwenye nyumba ya Mungu, na Mungu ndipo anaitazama hiyo shida, na wewe macho yako yanayatazama hiyo shida, na unahitaji hiyo shida ipate ufumbuzi. Na hata kama ni ufumbuzi, hata kama wewe Mungu atakuwezesha kutumika kufanya ufumbuzi kwenye hiyo nyumba ya Bwana, utakuwa umeugusa moyo wa Mungu sana. Sasa huyu mwanamke, maandiko yanasema kulikuwa na, alipokuwa wakienda kwenye hekalu, wakati wanaenda hekaluni kufanya ibada, waliwakuta watu watatu. Walimkuta Eli akiwa kuhani mzee mwenye umri mkubwa, na umri wake ulikuwa ni mzee kabisa, na wakati wote Eli alikuwa anaweza kuondoka duniani. Lakini akakuta makuhani wengine wawili, watoto wa Eli. Mmoja alikuwa anaitwa Hofni na mwingine alikuwa anaitwa Finehasi. Hawa walikuwa ndio makuhani ambao wangechukua nafasi ya baba yao Eli katika kuongoza hekalu la Bwana kama wachungaji, kama viongozi, kama makuhani katika nyumba ya Mungu. Sasa na wakati huo, miaka hiyo, ukuhani ulikuwa ni ukuhani uliokuwa unaenda kwa kufuata ukoo, kuanzia kwa kuhani aliyetangulia alikuwa anaitwa Haruni na ukoo wake wote. Biblia ilikuwa inazungumza kwamba ukoo ule, Haruni atakufa atamwachia mtoto wake, mtoto wake atakufa atamwachia mtoto wake, mtoto wake atakufa atamwachia mtoto wake, au mtoto wake atamwachia watoto wake wawili au watatu.
lakini wote walikuwa wametoka katika huo ukoo, kwenye huo mtiririko. Kwa hiyo mtiririko uliokuja ulifika mpaka kwa Eli. Kwa hiyo Eli alikuwa sehemu ya ukoo wa Haruni. Kwa hiyo watoto wa Eli ndio ambao wangerithi kuwa makuhani katika nyumba ya Mungu. Lakini kulikuwa sio tu hiyo peke yake, kulikuwa na sifa nyingine kwamba pamoja na kwamba ninyi mmetoka katika ukoo wa Haruni, ukoo wa kikuhani, lazima pia muwe na sifa ya utakatifu, ya usafi. Unaona, maisha safi. Sasa hawa watoto wawili ni kweli walikuwa wametoka kwenye ukoo wa Haruni, na baba yao alikuwa Eli ambaye ni kama ni kitukuu au ni nani wa Haruni, baba yao ndio alikuwa Eli. Na hao walikuwa na sifa ya kuwa makuhani, lakini walipoteza sifa moja wapo ya muhimu. Sifa ambayo walipoteza ni usafi, utakatifu na kuheshimu nyumba ya Mungu. Walikosa kuheshimu nyumba ya Mungu, walikosa kuheshimu taratibu zilizokuwa zimewekwa katika nyumba ya Mungu, lakini pia walikosa kuwa wasafi kwenye nyumba ya Mungu. Na maandiko yanasema walifanya mambo ya zinaa na wanawake kwenye nyumba ya Mungu. Kwa hiyo walikosa sifa. Na kwa sababu walikosa sifa, maana yake Eli alikuwa anakufa, na hao watu hawana sifa ya kuwa makuhani. Huyu mwanamke akajua hilo, kwa sababu walikuwa wanaingia kwenye hiyo nyumba kila mara, wanakuja na wanakuta hao makuhani vijana wanafanya vituko kwenye nyumba ya Mungu. Moyo wa huyu mama uliguswa mno na hiyo hali ya nyumba ya Mungu, kwamba nyumba ya Mungu itakosa kuhani, nyumba ya Mungu itakosa mtu wa kuisimamia. Ndipo maana akapiga magoti akamwambia, Bwana, kama utanijalia mimi mtumishi wako kunipa mtoto mwanaume, mimi nitamtoa huyo mtoto mbele yako ili atumike katika nyumba hii, na wembe hautapita kichwani pake, na kwamba atakuwa kuhani, na kwamba atumike katika nyumba yako, maana nyumba yako inakwenda kukosa mtu. Naomba Mungu nijalie mimi, nipe mtoto na mimi nitamtoa. Unajua ule hiyo hali iliugusa moyo wa Mungu. Kuna vitu ambavyo ukivifanya vinaugusa moyo wa Mungu, na Mungu anaweza kufanya jambo kubwa kwa wakati mfupi sana na kubadilisha maisha yako. Ndugu yangu, mtumishi wa Mungu, kanuni nyingine ya tatu ni kujali na kuwa na macho ya kuona ndani ya nyumba ya Mungu mapungufu yake ni nini. Maana kuna watu wanalia tu, wanaomba tu, lakini hata wanapoomba Mungu akiangalia anasema wanaomba vibaya, kwa sababu wanaomba ili wavitumie kwa tamaa zao wenyewe. Wanaomba kwa sifa zao tu. Anaomba tu mradi apate watoto, na yeye aonekane tu amepata watoto, basi ndio ombi lake, lakini hana cha zaidi. Anasema anaomba ili avitumie vibaya kwa sifa yake. Lakini kama utakuwa umekuwa na macho ya kuona kwenye nyumba ya Mungu mapungufu kwenye nyumba ya Mungu, na wewe ukawa mdau, ukawa mtu ambaye unasikia mzigo wa kuhakikisha nyumba ya Mungu inainuliwa, utashangaa. Nilipokuwa napitia maandiko haya nilikuwa nashangaa sana. Nimeshangaa kwenye kitabu cha Hagai. Kwenye kitabu cha Hagai anasema, katika kitabu cha Hagai pale, samahani, nataka uone kitabu cha Hagai hapo. Kitabu cha Hagai sura ya kwanza, sura ya kwanza kitabu cha Hagai, na nitaanzia mstari ule wa pili. Unasema, Bwana majeshi asema hivi ya kwamba watu hawa husema, huu sio wakati utupasao kuja, huu sio wakati wa kujenga nyumba ya Bwana. Ndipo neno la Bwana lilipokuja kwa kinywa cha nabii Hagai kusema, je, huu ndio wakati wa ninyi Kukaa katika nyumba zenu zenye mapambo ya mbao? Iwapo nyumba hii inakaa katika hali ya kuharibika, basi sasa Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu. Mmepanda mbegu nyingi, mkavuna kidogo. Mnakula lakini hamshibi, mnakunywa lakini hamkujazwa na vinywaji. Mnajivika nguo lakini hapana aonaye moto. Naye apataye mshahara apata mshahara ili kuutia katika mfuko uliotoboka toboka. Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu. Pandeni mlimani, mkalete miti, mkaijenge nyumba, nami nitafurahia, nami nitatukuzwa, asema Bwana wa majeshi. Unaona kwamba Mungu anatamani kuona watu ambao wanaifikiria nyumba ya Mungu, wanafikiria nyumba ya Mungu, wanafikiria nyumba ya Mungu. Kuna mambo mengi katika nyumba ya Mungu, kuna mapungufu mengi katika nyumba ya Mungu. Wakati mwingine kuna ujenzi katika nyumba ya Mungu. Wakati mwingine labda nyumba imejengwa lakini bado haijawekwa hata vigae. Wakati mwingine nyumba imejengwa haina madirisha. Wakati mwingine nyumba imejengwa lakini haijakaa vizuri. Lakini ukiwa na macho ya kuona utashangaa kama unaona mambo ya kwenye nyumba ya Mungu na ukayajali, ukaheshimu kwa gharama zako, kwa fedha yako, kwa nguvu zako, ukafanya vitu kwa ajili ya Bwana, halafu ukaenda kwa Bwana huyo huyo na kumuita Mungu afanye kitu, Mungu atafanya. Nakumbuka mtu mmoja katika Biblia hii, naona sijui ni kama ni akida, ambaye wale wakati anaenda kwa Bwana kuomba kitu, mitume wakamwambia Bwana, naomba Bwana umsikilize mtu huyu, umsikilize kwa sababu amejengea Wayahudi hekalu, amewajengea Wayahudi sinagogi. Umsikilize, sikiliza maombi yake, sikiliza haja ya moyo wake, maana amewajengea Wayahudi sinagogi. Kuna mambo ya ajabu sana yanaweza kutokea katika maisha yako. Nazungumza juu ya namna Mungu atakavyofanya kwa kadri ambavyo moyo wako utakuwa tayari kuona nyumba ya Mungu mapungufu yake. Kuna nini kimepungukiwa kwenye nyumba ya Mungu? Kuna nini kimepungukiwa kwa mchungaji? Inawezekana mchungaji ana mapungufu kwenye nyumba yake. Inawezekana kuna mapungufu katika maisha yake. Inawezekana hata nyumba ya mchungaji ni mbovu kabisa, inataka kumwangukia. Na wewe ni mshirika huko pale, lakini unaenda kwa Mungu, unataka Mungu akutendee kitu, lakini nyumba yake Mungu umeifumbia macho, huangalii, hujali. Wewe fikiri Mungu atafanya nini kwako? Mungu atafanya nini kwako? Uwe na macho ya kuona. Wewe ona mtu mmoja katika Biblia anaitwa Dorcas, kwa sababu alijali nyumba ya Mungu, akawa anashona vitambaa, anaweka kwenye madhabahu, anafanya hivi, anafanya hivi, anafanya hivi. Unajua hata alipofika wakati ambapo amekufa, ilazimika afufuke tena kwa sababu ya kazi zake na vitu vya kumbukumbu alivyovifanya kwa ajili ya nyumba ya Mungu. Macho yako yawe katika nyumba ya Mungu. Mtu mwingine anaitwa Daudi. Daudi, maandiko yanasema wazi katika kitabu cha Samueli wa pili sura ya 7. Daudi aliona ile sanduku la Bwana limetoka tangu Misri, tangu kule katika kwenye mlima Sinai, tangu kwenye mlima Sinai. Mungu alipowaambia watengeneze sanduku na mle ndani waweke vitu 1 2 3, na akasema lile sanduku litakuwa linaonyesha uwepo wake Mungu. Sasa lile sanduku likawa linatembea jangwani kote, jangwani kote kwenye mapazia mpaka likafika nchi ya Kanaani. Lakini wale wafalme waliopita nyuma, Sauli na waamuzi, hawakuwa wamejali sana kulishughulikia ile sanduku la Bwana, wakawa tu wameliacha kwenye mapazia. Unaona? Sasa Daudi alipoketi kwenye kiti cha enzi, maandiko yanasema cha kwanza moyo wake ulisema, kwa nini mimi nijenge nyumba nikae kwenye nyumba ya fahari wakati sanduku la Bwana linakaa kwenye mapazia? Unaona? Wakati sanduku la Bwana linakaa kwenye mapazia. Maandiko yanasema hivi, Bwana akamtuma Nathan nabii, akaambia nenda kwa Daudi Mwambie Daudi, wewe umewaza kulijengea mimi nyumba wakati sanduku langu limekuwa kwenye mapazia tangu kule mlima Sinai. Hakuna mtu aliyejali, hakuna mtu aliyefikiria chochote. Na mimi nilinyamaza kimya, nilinyamaza tu nione nani mwenye akili. Lakini Daudi, umewaza jambo hili la kulijengea nyumba. Mungu akamwambia Daudi, na mimi nitakujengea wewe Daudi nyumba imara. Nitakujengea nyumba imara kwa kuwa umenigusa moyo wangu, na kwamba ufalme wako utadumu, utaendelea kudumu siku zote, maana wewe umeniheshimu kiasi hichi. Unaona, nazungumza kuwa na macho ya kuona nyumba ya Mungu, kuona mahitaji kwenye nyumba ya Mungu, kuona haja kwenye nyumba ya Mungu kutaleta mabadiliko katika maisha yako. Na kila mtu ambaye nimemuona aliyefanya hivyo, nimeona maisha yake yakibadilishwa. Ukiwa mwepesi kuelewa ninachokisema, Mungu akupe neema ya kuwa na macho ya kuona hilo, na Mungu akujalie katika jina la Bwana Mungu wa majeshi. Mungu akupe macho ya kuona, maana hapo ndipo ambapo shetani amepofusha watu macho. Wanajua wakifanya hivyo watakuwa wameugusa moyo wa Mungu. Kwa hiyo watu wanashindwa kutumika na Mungu, wameshindwa kujenga nyumba ya Mungu, wameshindwa kujitoa kwa ajili ya Mungu, wameshindwa hata kujitoa kwa ajili ya watumishi ambao wanawahudumia makanisani. Wamekuwa na wakati mgumu, wamekuwa na maisha magumu, lakini wao hawaoni. Na unaenda kwa Mungu kuomba. Unaona? Kwa hiyo hili ni kanuni ya tatu. Mungu akujalie katika hii kanuni ya tatu. Ukianza kuifanya utaona matokeo. Nisingeweza kuambia yote hapa kwa sababu ya muda wetu unakwenda, lakini najua wangapi, maelfu ya watu ambao Mungu alibadilisha maisha yao kwa sababu tu walikuwa waaminifu kuiangalia na kuijali nyumba ya Mungu. Jambo la mwisho, kanuni ya mwisho ambayo nataka nizungumze kwa dakika hizi chache zilizobakia, kanuni ya mwisho ya nne ni kumwamini mtumishi wa Mungu uliye naye na hasa aliyeokoka. Kuamini mtumishi wa Mungu, kuamini mchungaji, kuamini yule ambaye anakulea hapo kanisani kwako, na hasa mchungaji ambaye ameokoka, ambaye amejazwa Roho Mtakatifu, ambaye anamcha Mungu na Mungu amekupa hapo, na unaye umwamini, uamini sauti yake, uamini maelekezo yake, utaona maajabu Mungu atakayokutendea. Hebu ona katika mistari hii ambayo inaendelea hapa, mstari ule wa 14, Biblia inasema Eli akamwambia, je, utakuwa mlevi hata lini? Achilia mbali divai yako. Hana akajibu akasema, hasha bwana wangu, mimi ni mwanamke mwenye roho ya huzuni, mimi sikunywa divai wala kileo, ila namimina roho yangu mbele za Bwana. Usimdhanie mjakazi wako kuwa ni mwanamke asiyefaa kitu, kwa kuwa katika wingi wa kuugua kwangu na kusikitika kwangu ndivyo nilivyonena hata sasa. Ndipo Eli akajibu akasema, enenda kwa amani, na Mungu wa Israeli akujalie haja yako uliyomwomba. Naye akasema, mjakazi wako na aone kibali machoni pako. Basi huyo mwanamke akaenda zake, naye akala chakula, wala uso wake haukukunjamana tena. Unaona? Hebu fikiri, kila mwaka huyu mama anakuja huku Rama kwenye hekalu na anamkuta Eli. Anakuja anamkuta Eli, anakuja anamkuta Eli. Na sasa huyu mama amejaa uchungu na huzuni kwa sababu hana mtoto. Unaona? Sasa anaingia kwenye maombi, anamuomba Mungu, anamlilia Mungu. Sasa kinachotokea, huyu mchungaji kwa namna fulani hakuweza kuguswa kujua kwamba huyu mwanamke anahitaji kwenye moyo wake. Yeye akafikiri tu ni mwanamke mlevi. Naona? Akamwambia huyu mwanamke, achilia mbali mlevi wako. Akapiga maneno ambayo sio ya kumjenga huyu mwanamke, ni ya kumkatisha tamaa. Unaona? Macho yake alikuwa haoni. Lakini Huyu mama alijua ninazungumza na kuhani, nazungumza na mtumishi wa Mungu. Unaona? Kwa hiyo Ana hakujali yale ambayo huyu kuhani ameyasema, lakini alichojali kwamba huyu ni mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo akamwambia kwa unyenyekevu, akamwambia, baba, mimi kwa kweli sio mlevi, mimi sio mlevi, sio mwanamke asiyefaa kitu, lakini nina uchungu kwenye moyo wangu, nina mzigo kwenye moyo wangu. Ndipo huyu kuhani akamwambia, basi enenda kwa amani na Bwana akupe haja yako uliyomwomba. Unaona? Unaona huyu mwanamke akasema na Bwana anipe kibali machoni pako. Akafurahi huyu mwanamke. Fikiria, maandiko yanasema ya kwamba akatoka pale akaenda akanawa maji, alikuwa hali chakula, akala chakula na akawa na furaha, na akarudi nyumbani kwake kwa furaha, kwa sababu Eli amemwambia enenda zako na Bwana akupe haja ya kile ulichoomba. Maana yake nini? Amini mtumishi ambaye Mungu amekupa hapo ulipo. Mtumishi huyu ambaye ameokoka ni mchungaji, anamcha Mungu kanisani kwako, ana ushuhuda, amejaa Roho Mtakatifu, anaombea watu. Muamini, umkubali. Unajua kuna watu ambao wanawaamini watu kutoka mbali. Wakati mwingine unamwamini tu mchungaji, umemwona kwenye TV mahali fulani au umemwona mahali fulani, na ndipo umeweka imani yako kubwa kwake, na hata unapiga simu kwake huyo mtu. Unamwacha mtumishi ambaye anakuombea kila siku hapo, analia machozi kila siku hapo, ana mzigo kwa ajili yako, na wewe huamini juu yake. Na kama huamini, ujue hautapokea chochote. Naomba ulisikilize. Ili Mungu amtumie huyo mchungaji kufanya wewe upate kile ambacho moyo wako unacho, ni kumwamini. Kwenye kitabu kile cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 20 na mstari wa 20, andika chini kwa ajili ya muda wangu utaka kujisomea. Yehoshafati aliwaambia wale wa Israeli, mwaminini Mungu mtathibitika, waaminini manabii wake mtafanikiwa. Kwa hiyo ukiamini juu ya mtumishi wa Mungu uliye naye hapo, na akisema neno, akikuombea, amini utapokea muujiza wako. Amini Mungu atafanya muujiza kupitia kwa huyo mtumishi wa Mungu. Mradi tu huyo mtumishi ameokoka, huyo mtumishi amejaa Roho Mtakatifu, huyo mtumishi anasimama na neno la Mungu. Hapo ndipo mahali pa muhimu sana ujue maisha ya mtumishi huyo, na kama yuko vizuri, muamini. Akiweka mkono kwako, amini kwamba Mungu anaweza kumtumia. Mungu hajatupa malaika wa kutuchunga. Mungu ametupa wanadamu wa kutuchunga. Kama wewe ni mchungaji, amini askofu wako wa jimbo. Kama wewe ni askofu wa jimbo, amini askofu wako wa kanda. Kama ni askofu wa kanda, amini askofu wako mkuu. Yaani kila mtu kwenye eneo lake, muamini. Muamini mwenzako. Na utaona kuna mambo yatakayotokea katika maisha yako. Naposema haya, naomba sana mtumishi wa Mungu, Mungu abadilishe majira yako. Ikiwa utatembea katika system hii niliyokuambia katika jioni ya leo na katika usiku wa leo, utaona mabadiliko. Hautakuwa katika hayo ulionayo. Kumaanisha, kumbuka, halafu jali mambo ya nyumba ya Mungu, halafu waamini watumishi wa Mungu, utaona matokeo ya kushangaza. Mungu akubariki sana. Nataka nikuombee sasa. Mungu mtakatifu, namleta ndugu huyu, mama huyu, kijana huyu, mzee huyu, mtumishi huyu mwenzangu ambaye ananisikiliza hapa. Neema yako kubwa iwe juu yake. Umbariki mtumishi wako huyu, tie nguvu katika maisha yake, ubariki maisha yake yote, neema yako imfunike, na usiku wa leo anapolala ajue ya kwamba Mungu haui mbali na yoyote ambaye anakutafuta kwa bidii, mwenye moyo wa kutaka. Na Mungu humpi tu mtu asiyetaka, lakini unampa mtu ambaye ametaka kwa bidii na kwa moyo mkuu. Nakushukuru Mungu nikiamini kwamba umesikia hawa watu na kwamba Mungu utawatia nguvu na kuwasaidia katika jina takatifu lenye nguvu la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen.
Ndugu yangu, mtazamaji wangu na msikilizaji wangu wa Sibuka TV, Mungu akubariki mno. Nikutakie usiku mwema, ulale salama. Lakini zaidi sana, mtumishi wa Mungu, naomba uweze, kama wewe ni mchungaji au mshirika, hebu uende katika hizi kanuni nne, utaona matokeo na utashangaa. Ukiwa na haja ya kunipigia simu, basi namba zinapita hapo chini, unaweza kunipigia wakati wowote, na Mungu wa mbinguni akubariki. Bye bye, ulale salama.